Acha ni mtafute Wyse ili tuende naye live. Wyse.
Yeah.
Oya, inakuwaje bwana?
Poa sana, mambo vipi?
Chonjo bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda, tunashukuru.
Safi kabisa, sawa sana.
Karibu kwenye The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu, hii ni Boss FM.
Nakubali sana, nafurahi sana tuko hapa.
Yeah, alright.
Nadhani pia wasikilizaji nao watakuwa na enjoy sana.
Inakuwa ni vizuri sana bwana. Labda tukianza brief introduction tu ya wewe, labda Wyse ni nani na anafanya nini?
Wyse ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, maarufu kama Bongo Flava, lakini pia ni mwandishi wa nyimbo za wasanii tofauti tofauti ulimwenguni hapa, na ni mwanamuziki pia generally.
Naam. Naam. Hatari sana. Wyse mwenyewe amejipa introduction. Umesikia anafanya muziki wa kizazi kipya, anafanya muziki mzuri ambao unatamaniwa kwenye dunia nzima. Basi tuko naye live kwenye The Night Dose Show. Basi wapo wengi ambao sasa hivi wanasikiliza na wacheki pia hapa, kina JC Jamila kutoka Kaloleni huko ni Bondora sehemu za Coast huko, anasema Chatu tisha sana, tunamsubiri Wyse. Mwingine hapa ni Kalama pia namcheki, anasema Wyse yuko wapi? Ndio huyu hapa tayari yuko ameingia. Petronila kutoka Watamu Mombasa anasema show iko on fire, anasikiliza. Kutoka Nairobi hapa namcheki pia Okere Black ni msanii, anasema ni msanii wa Wyse, kama anaweza taka collabo nimcheki, basi mtakuwa mnawasiliana pia. So Wyse,
Yeah.
yeah, hivi kwenye muziki labda tukianza labda na project ambazo mwenyewe umefanya kimuziki, una project kama ngapi hivi so far tangu umeanza muziki na umeanza kwa miaka ipi?
Naweza nikawa na project kama, naweza nikawa na official project kama labda 8 hivi.
Project 8.
Kama 8 lakini nilianza school time ila mainstream naweza nikawa nina miaka kama 3.
Mainstream miaka 3.
Yeah.
Alright. Okay, huyo ni Wyse mwenyewe tuko naye hapa live. Wengi wanapenda kujua labda kama ni mziki wa aina fulani fulani, kwa sababu sasa hivi kuna mziki tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanafanya bongo flavor, wanafanya gengetone, wanafanya different types, kuna hip hop, unaona. Wewe unafanya mziki wa bongo flavor, sio? Maana Wyse unatokea sehemu ya Tanzania, Swiss, Tanzania sehemu gani?
Basically. Mimi natokea Tanzania, Dar es Salaam,
Naam.
mitaa ya Sinza, na most ya kazi zangu nyingi pia narekodia Tanzania, Dar es Salaam. Kazi zangu nyingi sana nafanya na producers wa pale Dar es Salaam.
Naam.
Lakini sasa hivi nimetanua wigo pia, nimeanza kuwa nafanya na producers wa hapa Nairobi.
Naam.
Nimeanza kuwa pia nashirikiana na wasanii wa hapa. Japo nilishafanya wimbo, nilishashirikishwa na msanii wa, nilishashirikishwa wimbo mmoja unaitwa Harusi na msanii wa Kenya hapa anaitwa Joblo kama miaka 2 nyuma.
Naam.
Kwa hiyo ninafanya, mimi natokea Dar es Salaam, lakini na hapa pia ni nyumbani. Hapa pia ni
Alright, Wyse mwenyewe anasema anatokea Tanzania, Dar es Salaam. Ni msanii wa Bongo Flava. Yuko nchini Kenya kwa sasa, ametanua wigo wake kwa ajili ya kuweza kujitafutia soko zaidi, unaona? Yupo nchini Kenya, anashirikiana na wasanii wa nchini Kenya, amefanya collab na baadhi yao atakuwa anatutajia pia, lakini pia maproducer ambao wanafanya kazi nzuri hapo nchini Kenya. Wasanii wapo wengi ambao ni chipukizi pia wanakusikiliza Wyse, na labda pengine wanaweza kutaka collab, wanataka ushauri, labda ni changamoto kama zipi kwa msanii anaibukia anapatana nazo, kwa sababu najua kwenye game lazima msanii apitie some of the challenges. Maybe so far kwenye game, hiyo miaka ambayo umekuwa kwenye muziki, ume experience game iko vipi na changamoto ambazo mwenyewe umezihandle ni kama gani?
Mimi na kitu naweza nikashauri msanii chipukizi.
Naam.
Kitu cha kwanza kabisa ni talent, unajua? Cha kwanza kabisa kabla ya kitu chochote kile ni talent, yani talent iwepo, talent iwe real, lakini pia commitment.
Naam. Naam. Na commitments. Alright. Tuko na Wyse hapa live. Kidogo mawasiliano anazingua kidogo, acha nimtafute. Alright. Lakini pia umesikia anatoa mawaidha kwa wasanii, labda lazima ujicommit, lazima una talent, naelewa, kwa sababu game ina changamoto za hapa na pale, ili usiweze kukata tamaa kwenye masuala ambayo yanaenda. Wyse, endelea, ulikuwa unataja baadhi ya changamoto na advice kwa wasanii.
Yeah, kwa hiyo ni kazi ambayo ina challenges nyingi sana, lakini ukiamua kuzientertain hizo challenges utaacha, utaishia njiani, utakuta Talent yako inakufa, ila pia ni kazi ambayo ina mafanikio mengi.
Naam.
Ndio kama hivi unaona sisi tunasafiri kwa sababu ya hii kazi, unakaa unasaidia familia, unafanya vitu vingi, ni ajira, ni self employment ya kupangia mtu kitu.
Kusafiri ni kwingi. Yeah.
Na kuhusu collab aliniambia collab, mimi pia naangalia talent. Kama kitu cha kwanza naangalia ni talent.
So, alright.
Ukiona talent ni nzuri, nimependa, vingine vinakuwa tu ni rahisi.
Alright, umesikia Wyse mwenyewe anatoa mawaidha kwa ajili ya wewe ambao unasikiliza, ni an upcoming artist, unatafuta ni wapi utaanzia muziki, utafanya nini ili uweze kufaulu. Lazima uwe na talent, lazima uwe na nidhamu, lazima uzidi kujituma ili kwa sababu muziki ni kama umejiemploy mwenyewe, lazima uwe mtafutaji, unaenda huku na kule kutafuta shows, kutafuta market yako, unaelewa, ili uweze kutanua wigo. Labda ushaifikia hatua labda kwenye muziki wako ukahisi kukata tamaa labda hapo kabla hujakuwa a mainstream artist, kipindi labda changamoto tu zikawa ni nyingi, unahisi kukata tamaa, unahisi like game ni ngumu.
Mara nyingi sana, mara nyingi sana. Mpaka hata hivi nikiwa mainstream nishakutana na disappointment moja kama mwezi mmoja uliopita.
What happened?
Nililipia pesa nyingi sana video ya wimbo wangu wa Butterfly. Hiyo video ambayo inaonekana hiyo na shoot ni kama mara ya tatu.
Okay.
So nilifanya investment kubwa sana, nilishoot kubwa, lakini kuna vitu vikaja vikatokea, yule director akanifanyia, director akaja akasumbua, kuna namna alikuja akafanya vitu ambavyo tukafanya hiyo kazi isitoke, unajua eh? Kwa hiyo hizo disappointment zinakuwepo na zinaweza zikakufanya ukafikiria kama uache. Unaona, sasa mbona kitu nafanya mwenyewe, kazi ya kwangu mwenyewe. Lakini pia nishawahi, unajua, na nyenyewe nikaona kwa nafanya kazi kumbe kuna watu wanafanyia kazi na nini.
Shawai?
Kwa kuna vitu kama hivyo vinafanyaga mtu unarudi nyuma, ila tu ndo kurudi nyuma anakuwaga sio dawa. Dawa ni kufanya.
Alright, basi ndo hivyo. Anasema vizuri bwana Wyse kwamba kama ni msanii changamoto zipo, lakini je, unakata tamaa ili uende wapi? Kama umeshaamua kwamba unataka kufanya muziki basi ni hivyo. Ingia kwenye muziki lakini ujue changamoto zipo. Yaani lazima ukabiliane nazo kwa njia zozote zile. Hadi mwenyewe mpaka amefikia hatua ya kukata tamaa akiwa mainstream artist. Hatari sana hiyo. Labda kwenye swala la labda kufanya collab unaangalia talent ya msanii, labda na upande wa labda kuchoose producer ama director, kwa sababu najua kama hiyo ya Butterfly kuna producer pengine akakuzingua, budget ikawa labda inazingua. Nini unaangalia labda kwenye producer ili uweze kuingia studio naye fanya kazi naye, ama director kwenda field ama kwenda shoot?
Hiyo kuhusu production, hiyo producer lazima awe mkali, kwa lazima nisikie na nitajua tu mkali kwa sababu hiyo kazi kabla hatujafanya lazima nitasikia beat.
Naam.
Kwa hiyo kwenye hiyo beat nitajua tu producer ni ana talent kiasi gani au ni mkali kiasi gani nitafanya. Lakini kama producer ni mieyusho, hiyo siwezi kufanya. Pia kama director ni mieyusho, nitaona katika kupreview hiyo video pia siwezi kufanya. Kwa hiyo tu producer awe mkali, director awe mkali pia, kwa sababu producer akiwa mkali wimbo utakuwa mzuri, director akiwa mkali video itakuwa nzuri, watu watapenda.
Hatari sana bwana, tuko live kwenye The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu, tuko na Wyse Tanzania, ni msanii wa Bongo Flava, tunaongea naye hapa live. Lakini pia nilisema kwamba tutakuwa na mada ambayo tutakuwa tunajadiliana leo. Je, ni lazima msanii aweze kuhusisha kiki kwenye muziki wake ili ngoma ziende viral? Hiyo ndo mada ambayo tunazungumza hapa. Wyse mwenyewe atakuwa anatoa maoni yake pia, lakini pia shabiki unaweza ukachangia hilo. Namuona hapa David Dan mwenyewe kutoka Kitui anasema kwamba wasanii wengi wamezoea tu hiyo tabia ya kufanya fanya vituko ili kuweza kuseek attention. Mwingine hapa ni Jen anasema niulize msanii kama ako na mtu. Huyo ni shabiki wa Boss FM. Ni maswali pia atakuwa anajibu hawa Wyse. Lakini pia the show is powered by Bonstar Royals. Bonstar Royals ni kampuni ambayo inafanya masuala ya promotion ya muziki lakini pia distribution. Kama unataka muziki wako penye kote duniani, cheki Bonstar Royals pale Instagram, wako na page pale ni Bonstar Royals, kila neno liko na underscore. Basi watakuwa mnashirikiana na muziki wako unaweza kupenya kote kote duniani. Pia tuko na page ya Boss FM pale Instagram, Boss FM Radio double underscore, Boss FM double underscore radio, lakini pia Facebook Ni Boss FM. Boss FM, kama sitataja hii itakuwa basi jamaa watakuwa wananiona kama nitakuwa nimezingua kwamba tutakuwa na beach party ifikapo December. Kama wewe ni shabiki na unataka kuja kufanya get together na Team Boss FM ifikapo December, basi tutakuwa na beach party ambayo ni event ambayo itakuwa inahusisha watu ambao ni wana Boss FM familia nzima kuja kuinteract, kuweza kuplay pale kwenye beach, pia kuweza kufanya yacht parties, naona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha unapata tiketi yako mapema, kama miezi miwili imebakia, kwa shilingi 1999 fresh hivyo, alafu unakuwa unajiunga na sisi. Tuko bado na Wyse, mimi naitwa Chatu. Wyse upo?
Boss FM.